Kwangu mimi Luis alikuwa best player tuliyompata katika miaka 3 kwenye ligi yetu au mitano nyuma kwenye ligi yetu ya Tanzania, hususan katika eneo lake alilokuwa akicheza. Unajua Luis ni kiasili unaweza kusema kama ni wingi, lakini hachezi ile wingi ya kiasilia ya kukimbia pembeni ya uwanja na kupiga cross. Alikuwa anaweza kucheza kama wingi kwa maana ya kupangwa, lakini majukumu yake yalikuwa anamfanya mara nyingi awe katikati, awe mbele, wakati mwingine anakuja mpaka nyuma kusaidia ulinzi. Ni mchezaji wa kisasa, yani anacheza kisasa, ile football ya kisasa. Kwangu alikuwa mchezaji bora sana Luis, na unaona aina ya magoli aliyokuwa akiyafunga ni magoli mazuri, alikuwa anaweza kucurve sana mpira hodari kwa set pieces, kwenye corners. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, alafu anajituma. Unajua ukiacha skills na ile footwork yake, alikuwa ni mpambanaji uwanjani, ni mpambanaji, sio muoga, pamoja na umbile lake kuwa dogo. Kusema kweli, Luis alikuwa mchezaji mzuri sana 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 kumuona katika miaka karibuni katika ligi yetu, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo usajili wake ulivyokuja Simba, ilikuwa ni kama story hivi fulani inayofurahisha kuisikiliza. Nakumbuka ilikuwa baada ya mechi ile waliotutoa UD Songo, kwanza kule kule kwao, baada ya kazi kubwa walioifanya kule kwenye mechi ya awali ambayo tulitoka sare ya bila bila. Kusema kweli, mazungumzo yake yalianzia pale, lakini baada ya mechi ya hapa ya marudiano tulitolewa, Luis tayari alikuwa katika midomo ya uongozi wa Simba, na bado kulikuwa na dau lake lilikuwa kubwa kusema kweli. Nakumbuka dau lake lilikuwa kubwa ukizingatia na salary yake na nini. Nakumbuka ilikuwa Disemba mwaka 2019 kuingia 20, kulikuwa na vita kubwa, aje asije, je, dau lake linatosha? Mbona dau kubwa sana? Nakumbuka kuna wakati nilikuta kama hivi niko Dubai Disemba ile likizo, kukawa na ubishani mkubwa sana.
Naam.
Nakumbuka siku moja nilimpigia mwenyekiti nikamwambia, shehe, huyu kwa umri wake na kama tuna malengo ya kucheza kufanikiwa kwenye Champions League, huyu ndio mchezaji bora anayetufaa, kwa sababu huyu mnavyomuona tutauza. Nakumbuka maneno vizuri sana, nakumbuka kama mbinde mbinde kidogo, lakini juhudi zilifanywa na kamati ya usajili pamoja na aliyekuwa CEO wetu Senzo ambaye alikimbizana nao kule kuanzia Maputo mpaka South Africa.
Naam.
Hatimaye tukampata, na kweli baada ya kucheza season moja na nusu, hatimaye leo klabu yake imefaidika kupata dau kubwa ambalo kusema kweli limelipa. Niwapongeze wote waliofanikisha Luis kucheza Simba, lakini nimpongeze sana yeye mwenyewe, ameonyesha.